Watoto hawa bila shida.
Vijana kutoka eneo la Mbeere Kusini wananufaika kifedha kwa kufanya kazi kupitia mitandao, hali inayowawezesha kujiimarisha kifedha ikizingatiwa ukosefu wa ajira nchini. Kupitia mpango wa Ajira Digital Program, maelfu ya vijana wamejiunga na mpango huo na sasa wananufaika licha ya wengi kuishi katika uchochole. Katika kituo cha teknolojia cha Kiritiri, vijana kama Pauline Wairegi wako katika harakati za kufanya tafsiri, kazi ambayo inawasaidia kipato. Pauline ni mmoja tu wa vijana ambao wamenufaika na mpango huu wa ajira na sasa anasema anaweza kukimu familia yake. Anasema wanafanya kazi kama hii kwa wateja tofauti tofauti na kwa siku anaweza kulipwa kati ya dola 15 hadi dola 30.
I heard about Ajira Center, Training Center here in Mbeere South. I came for training in transcription. After transcription, I got a job as a legal transcriber with Judiciary. And later on, I was able to open my own GoTranscript account where I earn my living as a freelancer, freelance transcriber.
Najifunza na Ajira, imenisaidia kupata kazi like nimetrain online crypto, imenisaidia kupata pesa na kulipia studies zangu.
At the moment, we are working with the Jitume program, which is an initiative by the president. And this is an initiative that is basically in the institutions and where we do the trainings on the online space, what they can do in the online space, the works that are available. We give them mentorship, we add all them until they are able to get the online jobs.
Na waziri wa kilimo